Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili ni kuhusiana na ule usajili wa wachezaji wazawa ambao umeweza kukamilika, ambapo ikumbukwe kutoka kwa kocha mkuu Abdelhack Benchikha aliweza kusema hili ni dirisha dogo la usajili, kwa hiyo Simba wanahitaji kufanya usajili wa nyota wachache, huku akitaja kwamba akitaka aletewe nyota wazawa watatu na nyota wawili wa kimataifa, kwa sababu anaamini katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili hautoweza kuwapata wachezaji wazuri kutokana na wachezaji hao kutumika katika vilabu hivyo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kocha huyu ameweza kupendekeza majina ya wachezaji na Simba wakaweza kuingia sokoni mapema kuweza kuwanasa nyota wao. Sasa habari kufikie ni kwamba Simba imekamilisha usajili wa wachezaji watatu wa kimataifa na klabu hii ya soka ya Simba wiki hii wanakwenda kumalizia kukamilisha usajili wa wachezaji wao wawili wa kimataifa ambao watakwenda kuwatambulisha kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa tarehe 15. Sasa mpaka sasa katika wachezaji wazao ambao tumeshuhudia Simba wakiwatambulisha, wa kwanza ni Saleh Karabaka ambaye tumemshuhudia hata katika Mapinduzi Cup akiweza kupata nafasi ya kucheza katika mchezo wa Simba dhidi ya waajiri wake wa zamani wa hapo visiwani Zanzibar JKU na kuweza kufunga bao. Kwa hiyo mchezaji huyu ndiye mzao wa kwanza ambaye Simba waliweza kukamilisha usajili wake, lakini mzao wa pili ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake ni Ladack Chasambi. Sote tunafahamu nyota huyu anatokea Mtibwa Sugar, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameichezea Mtibwa katika msimu huu akitokea timu B na kuweza kucheza kwa kiwango bora kupelekea kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini katika wale wachezaji 31 ambao watakwenda kushiriki AFCON jina lake liliweza kukatwa, lakini alionyesha ubora katika wale wachezaji 53 wa kwanza ambao waliitwa, na Simba wameweza kumsajili nyota huyu kwa muda wa mkataba wa miaka 3. Ladack Chasambi ana uwezo mkubwa wa kucheza namba 11 akiwa uwanjani, yani winga namba 11. Kwa hiyo huyu ni winga wa pili mzao ambaye Simba wanamsajili, kwa sababu Saleh Karabaka na ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza winga namba 7. Lakini Simba wakaweza kumsajili winga mwingine tena mzawa, winga watatu. Hapa tukienda kumwongelea Edwin Balua. Edwin Balua ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana akiwa anautumia mguu wake wa kushoto. Nyota huyu msimu huu amekuwa na Tanzania Prisons. Tumemshuhudia akiitwa katika timu ya taifa ya Tanzania na katika mchujo wa wale wachezaji 31 kama nilivyokuambia hapo awali, na pia mchezaji huyu ameweza kuachwa. Lakini Edwin Balua ni mchezaji anayetumia mguu wa kushoto, ana uwezo mkubwa sana wa kudribble mipira akiwa uwanjani, na alikuwa anadili la kwenda kuitumikia moja ya klabu inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Norway, lakini Simba wakaweza kutoa dau kubwa ambao limeweza kumshawishi winga huyu Edwin Balua kuweza kusalia katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Simba dirisha hili dogo la usajili, fahamu wamekamilisha usajili wa wachezaji watatu ambao wote ni mawinga. Hapa tukienda kuongelea Saleh Karabaka, Ladack Chasambi na Edwin Balua. Kituo kinachofuatia sasa wanakwenda kumtambulisha mshambuliaji wa kimataifa sambamba na kiungo mkabaji wa kimataifa. Kwa hiyo tunavyoambiwa kwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuingia kwa wachezaji hawa watatu wazawa, basi Simba wanakwenda kuachana na Nasoro Kapama ambaye taarifa zinadai kwamba Simba hawajaridhishwa na uwezo wake, lakini pia Simba watakwenda kuachana na mzawa mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Mohamed Musa ambaye ameomba kutolewa kwa mkopo. Kwa hiyo ndio maana Simba na wenyewe wameweza kusajili eneo la mbele pale, na bila kusahau kiungo hapa tukienda kumwongelea kiungo anaofahamika kwa jina la Abdalla Hamis, naye ni miongoni mwa nyota ambao Simba wanadai watakwenda kuwaacha katika dirisha dogo la usajili ili hawa nyota watatu waliosajiliwa waweze kupitishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini tunakujuza tu katika eneo la kiungo mkabaji, Simba wamekamilisha usajili wa kiungo Eric Mbangosoma kutokea Chadi, na bila kusahau Simba kwa sasa wapo katika mazungumzo mazito na mshambuliaji kutokea katika nchi ya Colombia, mshambuliaji ambaye alipendekezwa na scouting wa Simba. Hapa tukienda kumwongelea Mauricio Cortez ambaye naye kama kila kitu kitakwenda sawa atatambulishwa Katika viunga vya Msimbazi. Hebu aenda eneo la comment kuhusiana na Simba kukamilisha usajili wa wachezaji hao watatu wazawa ambao wote wanacheza eneo la mawinga. Wewe kama mwana Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.